Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa ya uthibitisho wa kukamatwa kwa naibu katibu mkuu wake bara Amani GOLUGWA na jeshi la polisi mkoani Arusha. Taarifa hii inasomeka: Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kufahamisha umma kuwa jeshi la polisi mkoani Arusha limemkamata naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani GOLUGWA leo tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2025 majira ya asubuhi. Mheshimiwa GOLUGWA anakuwa ni kiongozi mkuu wa chama watatu kushikiliwa na dola baada ya mwenyekiti Tundu Lissu na makamu mwenyekiti John Heche kukamatwa. Kwa naibu katibu mkuu kuna maanisha kwamba serikali imewaacha nje viongozi wakuu watatu tu kati ya sita wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunazo taarifa kuwa zoezi hili la kukamata viongozi na wanachama linaendelea mpaka ngazi ya chini na kuwalazimisha kukiri kuwa wameshiriki kuratibu maandamano. Tunaelewa kuwa serikali ina mpango wa kukamata na kuwapa kesi ya uhaini viongozi wetu ili chama kikose viongozi wa kuendelea na kupoteza uelekeo. Tunapenda kuhakikishia wanachama na watu wote wapenda demokrasia, haki na utawala wa sheria kuwa chama chetu kipo pamoja na umma wa Watanzania kwenye nyakati zote za furaha na huzuni, majonzi na mateso, kwenye mapambano ya kudai demokrasia kwenye taifa letu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, giza halijawahi kushinda nuru, kwa pamoja tunashinda. Na ni taarifa ambayo imetolewa leo na Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Global TV tupo hapa na tunaendelea kukupa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Endelea kutufuatilia.
Hello, karibu sana Mashuka Safi TZ, tukuhudumie. Tuna mashuka mbalimbali ambayo ni pure cotton kutoka Uganda na Pakistan. Mashuka yetu ni kuanzia 15,000, lakini pia tuna maduveti ya aina mbalimbali kuanzia 30,000 mpaka 40,000. Tuna mito ya sebleni na chumbani, pajama za kike na za kiume, soft blankets, foronya za mito mbalimbali. Karibu sana Mashuka Safi Tanzania. Tunapatikana Mikocheni, mtaa wa Tuvikiwa. Tupigie kupitia 0715267461 au Instagram tunatumia Mashuka Safi Tanzania.